Exclusive kabisa Diamond Platnumz kwa kupitia mtandao wake wa Instagram kwa aliyekuwa msanii wake wa zamani katika lebo ya WCB ambaye ni Harmonize ameweza kusifia ujio wa gari jipya la Harmonize ambalo bila shaka kuanzia waandishi na wadau na watu wa karibu, basi nafikiri kila mmoja atakubali kabisa na kuona kwa kile alichoweza kukizalisha Bwana Mwambino kina karibia kumlipa kwa ukubwa kabisa, na anaendelea kujivunia. Harmonize ametangaza kushusha Bentley ambayo ina muonekano mfanano kama na Rolls Royce, yani naweza nikasema Bentley hiyo wameweza kuiga mfumo ama wameweza kukopi na kupesti gari mpya za Rolls Royce. Hivyo tutegemee kuweza kuona Harmonize ndani ya mwaka huu, kwa sababu tayari gari unaambiwa ameshailipia na ni swala tu la kumalizana na masuala ya kodi ndipo iweze kufika hapa Tanzania, kwa sababu ni gari ambayo tayari ameshaiagiza ikiwa iko nje. Na hii ni taarifa ambayo pia hata kwa wasanii kutokea WCB na wadau mbalimbali, taarifa ambayo iko rasmi kabisa. Kwa hiyo kila mmoja yupo katika upande wa kusema kabisa kwamba Harmonize kwa swala la mziki wa sasa linamlipa kwa ukubwa sana, na Diamond ameendelea kujivunia kadri siku zinavyoendelea ni kwamba wasanii wake wa WCB na amekuwa ni mfano wa kuigwa, yani pindi unapoamua kummiliki msanii ama kuhakikisha unachukua jukumu la kuweza kumfanya awe msanii mkubwa, manake hii ndo maana halisi. Na ameendelea kuzungumza, sio Rayvanny, sio Harmonize na sio wasanii wengine ambao pia watataka kuondoka katika lebo ya WCB, lakini heshima na kile alichoweza kukijenga, bila shaka mpaka sasa hivi hakuna msanii kama Diamond Platnumz. Kwanza amekuwa akikumbuka wema na fadhila ambazo anaamini kabisa ni wakati wa vijana ambao pia amekuwa na jitihada na ameweza kuonyesha pia upendo baada ya kuona kabisa Harmonize ameweza kutangaza kuachia balaa la mkwaju mpya utakaoweza kutoa katika ardhi ya Tanzania ambao ni Bentley ambayo imekuwa ina kopi ya muundo wa Rolls Royce ambapo pia ni gari yenye thamani, na unaambiwa kwa wale watafiti zaidi ni gari ambayo ina thamani ya bilioni 1.2 kwa kodi zaidi. Endapo kama Harmonize atafanikisha kulipa kodi, manake itakuwa inafika kwenye bilioni 1.5, ili mradi gari hii iweze kutembea kwa amani na isiwe na shida yoyote bila kuwa na makato ya aina yoyote. Gari hii itakuwa ina thamani ya bilioni 1.2, lakini kama kutokana na masuala yote ya makato, manake itakuwa na gharimu zaidi ya shilingi milioni 300, ili mradi gari hii iweze kuwa katika amani ya kutembea kokote kwa masuala mengine yoyote, kutokana pia na aina ya demand ya bidhaa hii, lakini pia na aina ya hiki kitu ambacho pengine huwa kinaonekana kabisa kwamba kiko more expensive kwenye suala zima la magari kwenye upande wa TRA, lakini pia na kwenye upande wa masuala ya bima, ambapo nafikiri imekuwa ni swala ambalo kwa wale madereva, lakini pia na hata kwa wale watu ambao wamekuwa wakimiliki magari ni jambo la kawaida. Kwa hiyo issue ya insurance imekuwa ni muhimu sana kwa madereva, lakini pia kwa wale wote ambao wamekuwa wakimiliki magari ya kifahari, kutokana pia kuna sometimes zile emergency, kwa ni lazima tu utataka kuagiza vifaa kutokea nchi za nje, ambapo bila shaka kwa Harmonize tunaweza tukasema kabisa kwamba tunalisubiri balaa lake gari liweze kutoa salama, ili mradi kila mmoja aweze kuona kabisa kwamba yes, anastahili kuwa Konde Gang Music Worldwide na kuwa jeshi of all time.